Tunamsubiri kocha. Kocha akija atafanya assessment, na si ajabu ameshaanza kufanya assessment huko, atatuambia, atalingana na hali halisi. Basi linakuja, picha zake nimeziona, ni basi zuri za kisasa. Kwa hiyo wakati sasa hivi linafanyiwa branding, limeonyeshwa, linakuja. Basi ishanunuliwa na linakuja.
Labda kama Mohamed Dewji ndio unayemaanisha, mimi nimeongea naye mara mwisho jana saa 8 na tulikuwa tunaongea mambo mengine tu hayahusiani na mpira. Kuna mtu anasema siri zinatoka. Sisi tunacheza mpira. Simba Sports Club kwa sasa mchezo wetu namba moja ni mpira. Kama wao wana michezo ya siri waendelee na michezo yao ya siri. Sisi hatuna jambo la siri. Siri gani inayotoka? Sasa ambaye anasema kuna siri zinatoka zinaenda wapi? Sisi hatuna mchezo wa siri. Sisi tunacheza mpira.
Hayo ndiyo mambo ambayo yamezungumzwa leo hii na viongozi wa klabu ya Simba kuhusiana na klabu yao kwa ujumla, mambo mbalimbali ambayo yametokea na mambo ambayo yanaendelea kuzungumzwa sehemu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, na baadhi ya mambo ambayo yamezungumzwa ndio hayo, huku baadhi yakiendelea kukanushwa. Na baadhi ya agenda ambazo zimezungumzwa ndani ya klabu ya Simba kwenye mkutano ambao umefanyika leo, kama ukupata nafasi ya kutazama basi acha nikutajie hapa. Agenda ambazo zimezungumzwa ni pamoja na ujio wa kocha mpya, lakini pia wamezungumzia sababu ya kupoteza mechi 6 mfululizo za dabi, wamezungumzia gari la Simba kutoka kwa mzabuni wa jezi Jeruti, lakini pia umezungumziwa mgogoro uliopo kati ya Mohamed Dewji pamoja na mwenyekiti wa klabu hiyo kwa upande wa wanachama Murtaza Ali Mangungu, lakini pia wamezungumzia Hersi Ali Said Engineer, rais wa Young Africans, kuwatolea mfano ambapo hawajafurahishwa wala kupendezwa na kitendo hicho, lakini pia wamezungumzia kadi za wanachama ambazo zitakuwa ni kadi za tofauti kabisa na ni kadi ambazo zitakuwa zina teknolojia kutoka nchini Ujerumani. Sasa tukiyatazama mambo haya kwa undani, kwanza ishu ya ujio wa kocha mpya Crescentius Magori ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club amesema kwamba kuhusu kocha mpya kila kitu kipo sawa na kocha tayari ameshapatikana na wameshampitisha. Kilichobaki ni kocha kufanyiwa assessment na kuweza kupewa sasa yale majukumu pamoja na yale mambo ambayo Simba wanataka wayakamilishe pale ambapo watampa mkataba, na kama kocha atakuwa willing kukubaliana na kile kitu ambacho viongozi watakihitaji, basi watasaini mkataba na watamtangaza kocha huyo rasmi. Lakini sababu nyingine ni sababu ya kupoteza michezo 6 mfululizo ya dabi, ambapo Crescentius Magori amesema kwamba ilishawahi kutokea kipindi ambacho timu iliwahi kufungwa miaka 7, lakini sasa hivi michezo 6 watu wanaongea sana. Lakini amesema kuna kipindi Yanga aliwahi kufungwa miaka 7 mfululizo, lakini akasema kwa kizazi cha sasa hakiwezi kuelewa wala kujua chochote kuhusiana na tukio hilo. Lakini amesema sababu ya kufungwa hasa, kuna sababu nyingi. Sababu ya kwanza ya kufanya waendelee kupoteza michezo mbele ya Yanga ni kutokana na waamuzi kutokuwa fair na kuikandamiza Simba na kuinyima matokeo pale ambapo Simba inaonekana kama vile inataka kufaidika, basi waamuzi wanakuwa wanaikandamiza Simba. Lakini pia akasema kukosekana kwa key players, hasa hasa mtu kama Musa Pinpin Kamara ambaye ndiye golikipa namba 1 wa klabu ya Simba, lakini pia ndiye muhimili namba 1 langoni kwa upande wa Simba, ambaye mara nyingi ndiye anaanzisha baadhi ya mashambulizi, lakini anajua jinsi ya kupanga wachezaji wake. Lakini pia alizungumzia ishu ya beki wa kati ambaye ni Abdul Razak Hamza ambaye aliumia katika dabi iliyopita katika mchezo dhidi ya Young Africans ambapo Yanga alishinda kwa bao 1-0, ambapo Abdul Razak Hamza aliumia goti na baadaye alienda kufanyiwa upasuaji. Lakini ishu ya gari, Magori amesema kwamba kila kitu kipo sawa na hivi sasa gari linafanyiwa branding, yani linabandikwa stika ile ya klabu ya Simba na kuendelea kumnadi mdhamini kama vile ambavyo inatakiwa gari la timu liwe. Basi amesema yeye kwa upande wake ameshaliona na ni gari zuri aina ya Uriza i6 kama vile ambavyo mzabuni wa jezi Jeruti alisema kwamba ataleta gari zuri kabisa ambalo litaendana na hadhi ya klabu ya Simba. Lakini kingine ambacho kimezungumziwa ni mgogoro kati ya Mohamed Dewji pamoja na Mangungu, ambapo mwenyekiti wa klabu ya Simba kwa upande wa mashabiki, hapa namaanisha Bwana Murtaza Ali Mangungu, amesema kwa upande wake hana ugomvi na mwekezaji Mohamed Dewji, na wametoka kuzungumza mara ya mwisho ni jana tu saa 8 wamezungumza, japokuwa ilikuwa ni mambo ambayo hayahusiani na mpira, lakini wamezungumza na ni watu ambao wanaendelea kupiga story kama kawaida. Kwa hiyo mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kusema kwamba mwenyekiti wa klabu ya Simba pamoja na mwekezaji hawapatani, yani hawaivi, ni mambo ya uongo na hizo agenda zipuuzwe na badala yake wa focus kwenye mambo mengine, kwa sababu kuna watu ambao wao wamepandikizwa kuendelea kusambaza chuki ndani ya klabu ya Simba. Kitu kingine ambacho amekizungumza ni kuhusiana na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Ali Saidi kuwatolea mfano kuhusiana na mgogoro ambao wapo nao ndani ya timu, ambapo Crescentius Magori amesema kwamba ni mambo ambayo hayana afya na endapo kama wataamua kwenda kushitaki mambo haya wana uwezo wa kwenda kufungua kesi, kwa sababu mtu kama Engineer Hersi Saidi kutokana na akili aliyokuwa nayo, lakini cheo pia alichokuwa nacho kama rais wa vilabu barani Afrika, anaenda kutolea mfano mambo ambayo yanaendelea katika nchi yake, afu ni mambo ambayo si ya kupendeza kidogo, kunakuwa kunaleta mtafaruku na taharuki, kwa sababu timu za Tanzania hivi sasa zinazungumzwa kama timu bora sana katika ukanda wa Afrika Mashariki, lakini ukiangalia hata kidunia hivi sasa katika vilabu 500 ambavyo vilitolewa na ile shirikisho la takwimu la dunia IFFHS kwamba timu za Simba na Yanga zipo ni miongoni mwa zile timu 500 bora duniani. Alafu mwisho wa siku unaenda kuzungumza mambo ambayo yanaendelea kwenye ligi yetu, maana kuwa unaichafua ligi, lakini unachafua vilabu pamoja na kuichafua brandi ya ligi. Na wakasema kama watahitaji kwenda mbele zaidi, basi wataangalia mbele zaidi na kuangalia kile ambacho akifanya injinia na jinsi gani ambavyo watadili naye. Lakini kingine ambacho likizungumza ni kuhusiana na kadi za wanachama, ambapo walisema kadi za wanachama zitakazotoka safari hii kwa upande wa Simba zitakuwa ni kadi za kisasa na ni za kielektroniki, lakini kadi hizi zitakuwa tofauti kwa sababu zitakuja na teknolojia kutoka nchini Ujerumani, na kadi hizi zitakuwa maalum, lakini pia zitakuwa zina kazi zaidi ya moja, kwa maana kuwa utakuwa ni mwanachama unapata kadi yako, lakini kadi hiyo utakuwa na uwezo wa kuendelea kufanyia mambo mengine, na wao watakuwa watu wa kwanza ama timu ya kwanza kuja na kadi za aina hiyo. Kwa hiyo hayo ndio baadhi ya mambo ambayo yamezungumzwa leo katika mkutano wa Simba Sports Club pamoja na waandishi wa habari, mkutano ambao ulihudhuriwa na Crescentius Magori kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi, lakini kwa upande wa wanachama alihudhuria Murtaza Ali Mangungu kama mwenyekiti wa klabu ya Simba kwa upande wa wanachama.